Waislamu, swaumu za faradhi za lazima ziko tatu. Nataka mfahamu, nataka mjue maneno haya muhimu sana. Hapa duniani kuna saumu za wajibu ngapi? Tatu. Acha kuzani ni Ramadhani tu. Kuna mtu kafahamu hivyo, anajua nguzo za Uislamu ni ngapi na nguzo ya nne ni nguzo gani? Baada ya saumu ya Ramadhani anajua mtu hakuna saumu nyingine ya lazima. La, saumu za lazima kuna saumu ngapi? Ziko saumu tatu, na hizo huruhusiwi kufungua. Ukisha kufunga asubuhi alfajiri, lazima ufike magharibi. Ni haramu kufungua ila upate dharura. Ziko dharura za kisheria, utaruhusiwa kufungua. Na masala ya dharura zinaanzia wapi, muda gani hasa, hayo tutasema katika vitabu vya fiqh, imeelezwa wazi wazi sana. Saumu tatu. Ya kwanza saumu Ramadhan, ndio hii tulionayo sasa. Ukiamka umefunga, uruhusiwi kufungua. Ndio maana mpaka saizi hatujala sisi. Mimi sijala chochote, labda nyie ndugu zangu mmekula. Mimi mpaka saizi. Kuna wengine wanaweza wakafunga kama ndugu zetu wale wanafunga saumu mpaka saa fulani basi, au wanafunga kitu kimoja basi. Nafahamu, nimemwona shekhe wa kata ya Magomeni kaja, mtu mzuri, njoo bwana, njoo ukae kwa hisani hapa. Nyenyuka uje ukae huko. Watu wa maana hawa, ukiwaona muwaheshimu. Tudharauni sisi wadogo, lakini hawa muwape heshima yao. Ingawa kwa itifaki za baraza la Waislamu Tanzania BAKWATA, nafasi yangu ni kubwa kuliko yake, lakini ni mtu anaongoza watu, lazima aheshimiwe. Idha atakum karimu qaumin faakrimu, tumefundishwa hivyo. Akija mtukufu wa watu muheshimuni, na huyo anaongoza watu Magomeni, ndo shekhe wao wa kata ya Magomeni. Sasa mimi namuheshimu kwa sababu nawaheshimu watu kule. Kwa hiyo karibu bwana. Sasa saumu ya Ramadhani ya kwanza ndiyo ya wajibu na huruhusiwi kufungua, sio? Saumu ya pili ambayo ni lazima na huruhusiwi kufungua, saumu nadhrin. Saumu ni saumu ya nadhiri. Waislamu mnajua nadhiri? Nadhiri ni ahadi kati yako na Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumwahidi Mungu jambo. Wanadhru yakunu bihujumi ni'ma au indifai nikma. Nadhiri maana yake ni kuweka ahadi kwa Mola wako. Mola wangu, ukinipa neema fulani, mimi nakupa ahadi, naweka nadhiri, nitafunga. Wasomaji wenzangu, mnanielewa ninavyosema? Nadhiri ni saumu ya wajibu. Ile saumu ya nadhiri ni saumu ya wajibu, wajibu hasa kama Ramadhani. Na ukiweka nadhiri utafunga, siku ukifunga uruhusiwi kufungua. Mnanielewa? Hii sio hiari yako, lazima. Qur'ani imesemaje kwenye msahafu kule? Yufuna bin nadhri, yufuna bin nadhri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira. Nadhiri jambo kubwa, inabidi utekeleze nadhiri. Saumu ya nadhiri ni saumu ya pili. Saumu ya tatu ya lazima, saumu kafarat, ni saumu za kafara. Muislamu huwa anatokea akawajibikiwa na kafara. Sasa bora nyie mko hapa mnanisikiliza, watu wa habari hapa, au tutaelewana. Lakini anayepita nje huko saizi, Muislamu ambaye hafuatilii dini yake au wale watu wa dini nyingine, atakwenda sema nimepita pale Kiblataini, Waislamu bwana wanahimizana makafara, na watu wa makafara tu wale. Mwingine anambia nakwambia Waislamu wanapenda penda mambo ya uchawi chawi, wana makafara eti hivyo atatutukana bure. Ukae bwana darasani utusikilize, usikilize maneno yanasemwaje, yanaishia wapi. Kafara ziko saumu za kafara ameziweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kafara kwa lugha ya kuelewana ni raba ya kufuta makosa uliyoyafanya ambayo Mungu hamtoelewana mpaka ufanye hiyo kafara. Sasa tumeelewana hivyo? Saumu kafarat, kafara Allah ameweka kama kifutio. Alkafaratu innama tukaffiru dhunub allati kad irtakabtaha, ni raba.
Itakufutia makosa uloyafanya ambayo usipofanya hiyo kafara yale makosa yanabaki, na mengine yatakunyima mpaka haki zako za msingi.